Shekhe anasema yoyote atakayeitakidi itikadi ya kisalafi, aqidatu salafia, aqidatu salafi, ukaitakidi itikadi hiyo na vitabu vinavyozungumzia na kuweka wazi itikadi ya ahli sunna, aqidatu salafia, viko vingi, ukasoma ukasomeshwa ukaitakidi itikadi hiyo ukalazimiana nayo, fi waqi'i, pale mtu alipo, uko masiwani shamba, uko Pangani, uko Digo, uko Sambani, uko Mtwara, uko Lindi, uko Bukoba, popote ulipo ukaitakidi itikadi ya kisalafi, ukashikamana nayo, ukashikamana na misingi ya salafi, wewe ni salafi. Huna haja ya kutambulishwa na mtu, huna haja ya kujikomba komba na mtu ili uonekane salafi, kwa sababu as-salafia ni jamaatul muslimin, as-salafia ni Islam, ni Uislamu sahihi, al-Islamu as-safi an-naqi. Sasa wewe unahitajika utambulishwe na nani kwamba wewe ni Muislamu wa kweli unaofuata manhaji salaf? Nani akutambulisha? Alafu akutambulishe mbele ya nani? Hali ya kuwa wewe watakiwa utambulike na Allah tabarak wa taala, kwa wewe unafuata Uislamu wa sawa. Nani akutambulisha? Alafu akutambulisha mbele ya nani? Mbele ya alimul ghaib wa shahada, mbele ya Allah tabarak wa taala. Kwa ndio maana kumezuka huu uchawa na kujikomba komba na kufuatana fuatana, sababu kuna watu ili waonekane ni masalafi wawe nyuma ya fulani, na huyo mwingine pia akadhania kwamba ili mtu awe salafi awe karibu na yeye au ajikombe kombe na yeye au afate mitazamo ya itikana, mitazamo hiyo ina khilafu, tofautiana, afate mtazamo wake ndio atakuwa ni salafi. Huu ni ujinga, huu ni ujinga. Unaweza kuwa salafi popote ulipo ukamwabudu Mola wako. Wataka utambulishwa na nani? Alafu utambulishwa mbele ya nani? Alafu kwa lengo